Na imani, sio imani ya bla bla ambayo Mtume anasema laisa al-imanu bitamanni wala bitahaddi, sio imani ya kutaka tuniwe katika hali fulani au nijipambe kwa kivazi fulani ndio nitakuwa na imani. Imani ni ile ambayo iliyothibiti katika nyoyo na yakasadikisha matendo. Ndio maana wenzetu wanatuhimiza imani kwanza. Ukiwa na imani utafanya chochote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kama imani yako dhaifu, ndio maana tunafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza, lakini kwa sababu imani hatuna, tunaendelea kufanya na tunaendelea kufanya ibada. Ndugu zangu, hususan vijana wenzangu, sisi ndio vijana, ndio tunayechipukia sasa hivi. Tusije tukaingia katika mitego hii, mitego ambayo Mtume Muhammad ametukataza. Kuna watu kama nilivyosema mwanzo, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia la adwa. Kwanza amekataza kufanyiana uadui, kuchukiana, kumtesa mwenzako, kumbughudhi mwenzio, kufanyiana uadui, Mtume ametukataza. Wala tiara, wala kukorofika kwa ndege. Kuna watu wanatembea, mtu akimpitia ndege fulani mbele, kama alikuwa anakwenda safari anaghairi. Sasa huyu ndege mimi hapana, sio bure, hapana, hii safari imenishinda. Kweli anarudi, na akienda kweli itamkuta jambo, kwa sababu imani yake si tayari kwamba ndege ndiyo tatizo. Allah sikashasema bana, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu isipokuwa watu wenyewe wajibadilishe. Lakini Mtume anaendelea kusema wala hama wala safar. Hama ni sawa sawa na bundi, ndege ambaye yeye ni bundi. Kuna bundi yule ambaye anazunguka kichwa kizima. Yule bwana akija mtaani akitua au akilia, mtu akisikia anasema bwana, juzi alilia bundi kwenu sana, leo kafa mtu. Yaani ni imani ambazo tumejijengea na tayari sheitani ameshatukabidhi na sisi sasa tunahangaika nazo. Wala safar, wala mwezi huu wa mfungo tano hakuna tatizo lolote. Ndugu zangu katika imani, niwahusie vijana wenzangu na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kuheshimu ile misingi ya dini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza ili tuwe kitu kimoja. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wale ambao wote wanaohitaji kufanya matendo mema bila ya kwenda kwa mtu ambaye atakwambia wewe akuchimbie hirizi, akupe hirizi au akuandikie bahasha, matokeo yake ndani ina vikatuni kibao. Kama uhitaji hivyo, tawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana siku zote hapa huwa tunasema jamani, yule ambaye anahitaji Allah amfanyie wepesi katika mambo yake atawasali kwa Allah. Toa sadaka, nuia sadaka hii mimi natoa kwa sababu ya duka langu. Toa sadaka hii kwa sababu ya biashara zangu, hii kwa sababu ya familia yangu. Kutawasali kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna makosa. Siku zote tunatoa mifano ya wale watu watatu ambao walikuwa katika jiwe, wamekwama katika pango, wanashindwa kutoka. Walitawasali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale matendo yao walioyafanya. Mmoja baada ya kukwama katika lile pango, mmoja akasema, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kukubaliana, anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, kuna siku nilitoka na maziwa nikenda kwa wazazi wangu wawili. Baada ya kwenda alfajiri nimewakuta wamelala. Nilikwenda baada ya isha nimewakuta wamelala, lengo langu niwapelekee maziwa wanywe.
Baada ya kufika pale wamelala, nilikesha mpaka asubuhi, wakaamka, nikawakabidhi yale maziwa wakanywa. Ya Rabbi, nilifanya vile kwa sababu ya kukuheshimu wewe na kuwaheshimu wazazi wangu kama ulivyoelekeza, mtu anatakiwa awaheshimu wazazi wake wawili, na mimi ya Rabbi nilifanya hivyo kwa sababu ya kufuata amri yako. Nafasi ilipatikana ya kutoka, ya kupenya, lakini kutoka hawawezi. Akaja mwingine akasema, ya Rabbi, mimi nilimwita mwanamke mzuri kabisa, nikaingia naye mpaka ndani, akanitajia kiasi ambacho kwamba anakihitaji, na kwa sababu yeye alikuwa na shida akataka ile hela. Mimi wakati nataka kumwendea nishamaliza kila kitu. Mwanamke aliniambia ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale nilichukua nguo zangu na nikaondoka na yule mwanamke, ile hela nikamsamehe. Ya Rabbi, nilikuwa na uwezo wa kufanya naye tendo lolote yule mwanamke, lakini kwa sababu nilikuwa na kuheshimu wewe na kuogopa, baada ya kuniambia yule nikuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi nikakuogopa. Ya Rabbi, naomba utupe nafasi tuweze kutoka. Jiwe lilisogea, lakini kutoka kabisa walishindwa. Na mtu wa mwisho akasema, ya Rabbi, mimi niliwatumikisha watu kazi, nikawalipa ujira wao wote, lakini mtu mmoja sikumuona. Baada ya siku kadhaa, miaka kadhaa, yule bwana nikaja kumuona. Ule ujira ambao nilikuwa nataka kumlipa, nilikuwa nawalipa ngamia, na yule ngamia ambaye wa kwake yeye ilikuwa nimlipe amezaa bonde zima, kachazaa zaidi ya ngamia 200 au 100 au 50. Siku niliyomuona nilimwambia, siku ambayo nilitoa mshahara wewe ukuwepo, leo tumeonana. Yule ngamia nilikuwa nataka nikupe alikuwa mmoja, lakini sasa hivi yule ngamia amezaa, kisheria wote wale ni wa kwako. Akamkabidhi yule bwana ngamia wake. Ya Rabbi, tunaomba nafasi ya kuweza kutoka hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anawafungulia mlango na wale mabwana wanatoka kwa kutawasali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo matendo hayo mimi na wewe yote hayo matatu tusingaliliweza hata moja, kutokana na imani zetu bado zingali changa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'il alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. تابعين أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، أما بعد فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, kama nilivyosema katika hotuba yangu ya kwanza, ni namna gani watu inatakiwa tumuamini Allah subhanahu wa ta'ala katika majambo yetu yote. Tumwachie Allah tabaraka wa ta'ala, ndiyo mfanyaji, yeye ndiyo anayetuongoza sisi, na kama tutamchanganyisha Allah na mtu mwingine itakuwa tunafanya makosa au tunarudia makosa ambayo tumeshayafanya. Kuanzia sasa, yule ambaye anaitikadi katika hizi siku aache kabisa, na yule ambaye anaitakidi katika miezi aache kabisa, amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kudhani ni katika tabia mbaya. Kudhani kitu chochote, mimi nadhania fulani hivi, mimi nadhania kitu hichi kipo hivi, ni katika tabia mbaya, kitu ambacho kwamba ametukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie Muhammad, lan yusibana, hakitatupata sisi, Illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, ila kile ambacho ameshatuandikia Allah subhanahu wa ta'ala kitupate, kwa sababu yeye ndiyo mtawala wetu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, na juu ya Mwenyezi Mungu wategemee wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wasiomwamini Allah basi ambao wasimtegemee Allah. Ndugu zangu katika imani, imani ndio kila kitu, na imani ndio inayotusababishia sasa hivi kunakuwa na matukio ambayo ya ajabu ajabu. Ni kwa sababu ya imani zetu ni dhaifu, bado hatujajikita katika imani, ndio maana tunapata mitihani mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, nitatoka nje ya mada kidogo. 2005 kulikuwa na kiongozi mkubwa ambao ni majirani zetu, alikuwa rafiki yake mkubwa Sheikh Ali huyo hapo huyo. Alikuwa anamwambia maneno mazito kiasi ambacho yale maneno alikuwa anamwambia na yeye alikuwa anakuja kutuambia sisi. Na hapa msikitini, ndani ya mimbari hii, ndani ya kibla hichi, Sheikh Ali kashawahi kusimama kusema maneno hayo kwamba kuna bwana mkubwa mmoja kaniambia baada ya miaka kadhaa hapa Mafia tutapata kiongozi. Na alhamdulillah, juzi juzi kiongozi wa Mafia amepatikana, na kwenye mitandao iko mbali mbali sasa hivi kwamba Mafia tayari kuna kiongozi. Hebu fikiria, hiyo ni 2005, mikakati ambayo wenzetu wameiweka sasa hivi limekuwa na watu wako baridi wanasikiliza tu, isipokuwa wanasubiri sasa ateleze Maalim Suleiman au Sheikh Ali ateleze, wataanza kukaa vijiweni sasa. Yule bwana si ana maslahi pale, ndio maana yuko pale, kuna maslahi anayapata pale, kwa sababu imani zetu hazipo. Yaani baada ya kufanyia kazi yale ambayo yanatukuta kupitia wenzetu, sisi kazi yetu kuzuruzana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hiyo ilikuwa 2005 kwenye msikiti huu Sheikh kashawahi kusema hapa, na tayari yameshatokea na yataendelea kutokea, kwa sababu watoto wetu hatuwafundishi imani, watoto wetu hatuwafundishi malezi yaliyokuwa mazuri. Ndio maana sasa hivi akina mama wangapi wanazaa na wasiokuwa Waislamu? Wengi tu, na wenyewe hatuna habari na maisha yetu yanakwenda. Kwa hiyo tutarajie sio mmoja, tutapata zaidi ya 11. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.